So jamani, tukae chini sote, hata ikiwezekana 2027, ikiwezekana hata sio 90%, tupeane kura za kisawasawa. Hata wale ambao wanasema ati wo hakuna kitu, ati ni haki haki. Sisi, mimi na yeye mwenyewe ndo tulikuwa naye kule Ngong wakati kulikuwa na homecoming party ya yule PS wa irrigation, na wakati yeye mwenyewe ameonga akiomba vitu, na mimi nikisema naomba vitu vya Taita Taveta, hata tukamwambia Mwadime, kuna clip ilikuwa inazunguka wakati fulani ikisema kwamba Mwadime sahihi mambo ya shares yamefungwa, yatafunguliwa 2027. Again the same person. Kweli ndio tena tuanze kumshikilia mkono? Kweli tuko sawa sawa? So tujiangalie na wale viongozi wetu ambao wanafanya mambo yaeleweke. Wananchi, you are the bosses. Ongeni na wao, waambie waingie kwa laini so that tuwe tunaenda sote kisawasawa. Maanake najua wengine wanatumia njia zote, lakini hizo njia tutazifunga. Mimi mwenyewe hivi sasa hivi nitaanza kuzunguka, maanake hata wengine wanasemaga ati oh, Mwadime alipopatiwa ugavana ameingia mitini. Mimi sikuingia mitini, nimekuwa hivi sasa, mtaniona sasa kila pembe, na tutapambana kisawasawa. Mambo ya mitini hamna, tutaingia mitaani na tujaribu kusemezana na tujue, je, ni kiongozi gani mzuri wa kumchagua.
Sisi watu wa Taveta, Your Excellency, sisi ni kama yule mmoja aliyemrudia Yesu kusema asante. Your Excellency, tunasema asante kwa barabara ya kutoka Taveta kwenda Njukini mpaka Ilasiti. Your Excellency, tunasema asante kwa barabara ya kutoka Taveta Sesi kwenda Rekeke kwenda Mata mpaka Lake Jipe. Your Excellency, tunasema asante kwa barabara ya kutoka Taveta kwenda Eldoro mpaka Mrabani. Your Excellency, tunasema asante kwa affordable housing. Your Excellency, ile reli ambayo unafufua ilikufa wakati wa Kibaki. Kibaki hakuiona, Uhuru hakuiona, lakini wewe mtoto wa maskini uliiona, unatutengenezea reli yetu. Your Excellency, tunasema asante kwa hostels tunatengenezewa. Asante kwa soko ya Burandogo. Asante kwa soko inayokuja ya Njukini. Asante Your Excellency kwa shule ya Lesesia. Your Excellency, Mungu akubariki kwa ile kazi ambayo umefanya hapa Taveta. Na leo ninapenda kushukuru sana huyu mtumishi ambaye amehubiri hapa. Ametuambia kuna Nehemiah. Your Excellency, you are the Nehemiah of our time. Wacha nirudie wasikie. Your Excellency, you are the Nehemiah of our time. Wakati mama zetu walikuwa wanateseka, hawana wawezi matibabu, wewe ulienda ukatuletea SHA. Mwalimu ameshuhudia leo SHA inafanya kazi. Your Excellency, wakati vijana walikuwa hawana kazi, ukachora ukaona jinsi ya kuandika maengineers ni kutengeneza affordable housing. Hapa Taveta watoto wetu wameajiriwa internship, engineers, mpaka wale wa vibarua wanapata riziki hapo. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? So Your Excellency, as I sit down na nikialika wale viongozi wengine, the priest has told you, you will always have Tobias and Sanbalati, wale watu wa kukosoa kila kitu ambacho kinafanyika bila kuleta suluhisho. Sisi tunataka kukuambia, mama zangu hapa Taveta wananiambia kupigwa vita ni kawaida, wewe ni mti wenye matunda. So Your Excellency, mimi nataka nikwambie kwamba utapigwa vita sana, but focus vile mchungaji ametuambia, because he has said it only takes one person to change a nation, and we trust you, you will take us to Singapore. Mama zangu wananiambiaga, na Your Excellency leo wacha nikuimbie. Wananiimbiaga wanasema, na mimi nataka tumuimbie rais yetu. Mnajua ile nyimbo ya kupigwa vita? Your Excellency, wanaimbaga wakisema kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe.
Ukiendelea utawapa vichwa hao. Vaa silaha ya imani, regea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa sugu. Your Excellency, vaa silaha ya imani, kuwa sugu, usiogope matusi, tupeleke Singapore na Taveta tunaona tunaenda Singapore.
Your Excellency, tungefurahi sana. Ya pili, Your Excellency, ninajua kwamba mahindi hayakufanya vizuri kule katika bonde la Ufa, sehemu za kazini, North Rift Valley. Lakini El Nino ikija sehemu hii ya taifa, huwa tunapata mvua ambayo inawezesha sehemu nyingi kuweza kupanda mahindi na kuweza kuvuna, pamoja na pale mahali tuko, pamoja na sehemu za Mandakini, pamoja na sehemu za Bura, pamoja na sehemu za Sagala na Kasigau na Marungu na Ronge na vile vile sehemu za Paranga. Your Excellency, ningeomba ukisaidia hawa wananchi wako na mbegu, na mbegu ziweze kufika mapema. Your Excellency, mwaka ujao hutakuwa na tatizo la chakula hapa Kenya, manake watapanda mahindi hapa, na wakipanda mahindi miezi 4, Your Excellency, watakuwa wanavuna. Kama nilivyosema, asante sana kwa kuja, na Your Excellency, nataka kuambia tu tuko nyuma yako 100 kwa 100 kwa hiyo mpaka hiyo 2027. Manake Your Excellency, maombi yangu pia ni kwamba August 10 mwaka ujao, wakati ukiapishwa kuwa rais, na mimi nitaapishwa kuwa seneta wa kaunti ya Taita Taveta. Asanteni sana wapendwa, asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, hatukudhania, hatukujua kwamba ile reli tulikuwa tunaiita MEX railway line itaweza kurudi tena na ifike hapa kwetu Taveta. Mheshimiwa Rais, wacha tukushukuru. Sisi tunasema asante. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Taita Taveta tumekataa kupotoshwa na siasa potovu ambayo ni ya kupotosha na kupofusha watu macho eti wasiyaone maendeleo. Hiyo siasa tumeikataa. Na siasa hiyo ya ukabila ambayo ni ya kupotosha na kupofusha watu macho wasione maendeleo ni siasa ya kizamani, ni siasa ambayo imepitwa na wakati, na sasa tuko kwa siasa ya kizazi kipya. Mheshimiwa, siasa ya kizazi kipya ni siasa ya maendeleo, na hapo ndo tuko. Siasa ya kizazi kipya ni siasa ya maendeleo, na hapo ndo sisi tuko, watu wa Taita Taveta. Sisi tunakushukuru sana na tunafurahia kazi zako, na sisi tumesema tutatembea na wewe. Eti nikasikia mmoja anasema ya kwamba utakula reli, utakula barabara, barabara itakushibisha.